Oya, tunapoteza muda, tuondoke.
Kati yao mmoja inatakiwa hafe, kati ya baba au mtoto. Sana sana huyu baba yake ndiye anaotuharibia mipango yetu.
Ndiyo mkuu.
Na kutuma Hosana ukamshughulikie baba yake, na wewe Vida ukamuue mtoto wake.
Ndiyo mkuu.
Haya, nendeni.
Hapana bosi, sio zembe. Lakini halo. Halo. Vipi, mmefanikiwa?
Hapana Kabwege.
Sasa sikieni, mnene kawaka. Tufanye juu chini kupata hichi kitabu. Tumeelewana?
Ndio Kabwege.
Muda usio rafiki, twendeni.
Furaha, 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 furaha. Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy.
Oya, tulia. Wewe ni nani? Na umefuata nini?
Acha kunifuatilia, ndakuua.
Samahani kwa kukuingilia kimwili bila ridhaa yako, ni tamaa za kimwili na kingono ndo zimenifanya hivi. Naomba ujage kuniloga mara kwa mara, maana penzi lako ni tamu sana na umenikuta kwenye hamu. Hivi unaitwa nani?
Nini kimekukuta mpaka unalia?
Mkuu, mtoto wa mchungaji
Kafanya nini?
amenibaka.
Amekubaka?
Wewe mchumba, nakiomba hicho kitabu.
Hapana, siwezi kukupa hichi kitabu kwa sababu sio hazina yenu. Hiki kitabu kwa ajili ya wanadamu na sio kitu kingine.
Nitakuua endapo utaendelea kubishana. Nimesema naomba hicho kitabu.
Hata pia Osana amekufa.
Amekufa?
Ndiyo.
Ni bora uniue, lakini siwezi kukupatia hichi kitabu. Natekeleza kazi aliyonipa Mungu na sio kitu kingine.
Mtoto mbishi sana. Ngoja nikupe advertise kidogo.
Vijana wangu popote mlipo, njoni hapa Kilingeni haraka sana. Mnachokiona hapa, Osana amekufa, Vida pia amebakwa. Sasa basi, kwa yote yaliyotokea, huyu mchungaji ni lazima alipie. Nitamnong'oneza kila mmoja jinsi ya kufanya. Vida, Vida, simama.
Nini mbona umesimama?
Fanya hivi mdogo wangu, chukua hivi vitabu, tangulia kanisani. Mzee akikuuliza, sema kaka nimemwacha nyuma nakuja.
Saa kaka, mimi natangulia, ila kama umeanza hizo tabia zako tena, kumbuka kwa Mungu ni dhambi.
Nashukuru kwa msaada wako. Naitwa Oka. Unaitwa nani?
Naitwa Kitabu.
Mambo? Naitwa Loni. Unaitwa nani?
Naitwa Sheila, nikusaidie nini?
Nisipoteze muda. Unajua Sheila ni mwanamke mzuri sana. Nilikuwa naenda kanisani, lakini hapa nimesimama ni kwa ajili yako.
Basi mtoto wa mchungaji.
Hebu acha masiara. Nimekuuliza unaitwa nani?
Naitwa Kitabu.
Kumbe unanijua, ni vizuri zaidi. Nina mengi ya kuongea nawe Sheila. Nisaidie namba yako, baadaye nitakucheki.
Ni maongezi gani haya? Kwani hatuwezi kuongea hapa hapa mpaka nikugee namba yangu?
Ni maongezi mengi sana. Kwa huu muda umenitupa mkono. Ni vizuri zaidi ukanisaidia namba yako.
Sawa. Mtoto wa mchungaji anakuwa malaya.
Basi sawa. Kama umegoma kuniambia jina lako, basi acha niende.
Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy.
Sawa, ila kuwa makini sana na mimi.
Furaha, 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 furaha. Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya.